Kwa makini, inaitwa Roho Mtakatifu kiongozi mkuu. Roho Mtakatifu kiongozi mkuu. Naomba utambue na unielewe vizuri tofauti ya Ukristo. Achana mambo sijui Katoliki, Pentekosti, sijui Lutherani, sijui na hiyo, achana nayo, sikutishe. Ukristo wote ni Ukristo, na dini nyingine yoyote ni moja tu, Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu Ukristo ni dini ya hovyo na mbaya sana. Kwa natamani ujue Ukristo sio dini, bali ni nguvu ya Mungu kupitia Roho Mtakatifu. Sasa nataka leo mtambue na muelewe Roho Mtakatifu, kwa sababu kama hujamuelewa utakuwa unajiendelea uelewe. Na naomba nikwambie, sehemu nyingi hawafundishi masomo kama haya. Kwa nini? Kwa sababu ndio ufunguo wa maisha ulipokaa. Toka nilipojua kuhusu Roho Mtakatifu, sijui kuishiwa maana yake nini. Nasema mbele za Mungu, sijui magonjwa maana yake nini, sijui maumivu maana yake nini. Nitakwambia kwa nini. Kuna kitu kikubwa ambacho kikijua kuhusu Roho Mtakatifu umemaliza maisha, na watu watakuona kama wa kawaida, lakini naomba nikwambie, utakuwa unaishi duniani kama mbinguni. Sasa nisikize kwa makini, nataka uelewe, kwa sababu nakufundisha ili ukielewa usikosee, na ukielewa uzingatie ili kusaidie. Kwa sababu kuna mtu mmoja akasema hivi, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu alikuwa analima shamba, analima shamba, analima shamba, mgogo mmoja. Alafu alipokuwa analima shamba akakuta kuna dhahabu chini. Biblia inasema ufalme wa mbinguni umefanana na mtu kama alikuwa analima shamba akakuta dhahabu, akaifukia, akaenda nyumbani kwake, akauza vyote, akarudi akachukua dhahabu ile, akaenda kuiuza, akawa tajiri mkubwa duniani. Ufalme wa mbinguni ukijua siri umemaliza. Vinginevyo utakuwa mkulima wa kila siku shida. Utadanganya na manabii wa uongo aina mbalimbali, sema mimi naitwa Sako kiboko wa kila kitu hapa mjini. Mpumbavu hali ya juu. Usidanganyike, wewe ni mtu wa maana. Wewe una nguvu kama nabii yoyote mwingine, hakuna tofauti. Wewe una nguvu ya Mungu kimjua, lakini kwa sababu mjui ndio maana unabangaiza. Kwa natamani leo kama kuna somo umewahi kulisikia ukalielewa vizuri, naomba leo weka sikio lako usikie kwa makini, alafu liingie kwenye moyo wako, alafu kuanzia sasa anza kuishi na hii nguvu ya kiongozi mkuu wa kanisa anaitwa Roho Mtakatifu. Kwa nitaanza na utangulizi. Somo linaitwa Roho Mtakatifu kiongozi mkuu wa kanisa. Watu wanadhani kanisa ni jengo, asikudanganye mtu. Kanisa ni Wakristo waliookoka. Mungu anapoangalia kanisa anakuona wewe, aoni watu wote hawa, anakuona wewe ndiye kanisa. Kwa wewe ni kanisa, ni nguvu ya Mungu. Sasa nisikize kwa makini. Roho Mtakatifu ametokea wapi? Roho Mtakatifu tunaanza kumuona katika kitabu cha Mwanzo 1:26. Anasema Mungu akamwita Yesu, akamwita Roho Mtakatifu, akasema tumuumbe mwanadamu ambaye ndio wewe. Usizani Adamu ndio mwingine, ndio wewe, ndio Adamu. Kwa mfano wetu, mtu aliyefanana na Mungu kwa utukufu wetu. Amekuwa na macho, ana masikio, ana miguu, akitembea, akicheka, anafurahi. Ni mtu wa tofauti, sio wa kawaida. Akasema wakatawale samaki, wakatawale ardhi. Mungu alimuumba mwanadamu kuja kutawala, sio kumtesa. Mungu hajawahi kuumba mtu kumtesa. No. Mateso sio ya Mungu, ni ya shetani. Mungu ni tajiri, hahitaji kumtesa mtu ili afanye uumbaji wake ukamilike. No. Kwa Mungu Baba ndiye aliyekuumba, na watu wengi walikuwa hawamjui. Kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 14 unamtambulisha Mungu Baba. Musa akamuuliza, hivi wewe unaitwa nani?
Akamjibuje? Mimi niko ambaye niko. Huyo ndio Mungu tunayemwamini. Huyo ndio Mungu Baba. Ndio nasema Baba yetu uliye mbinguni. Mungu hayuko hapa chini. Sikiza kwa makini. Baada ya pale tunakumbuka safari ya wana wa Israeli katika safari yao yote. Lakini baada ya wanadamu kupotea, baada ya magonjwa kuvamia maisha ya watu, baada ya shetani kuwa ananyanyasa watu, ngoja nikwambie, wachawi wote ni watoto wa shetani. Sijui kama unanielewa. Ndio maana niliongea hata Ijumaa na napenda kusisitiza leo. Kuna sehemu nilienda Mbeya juzi, majuzi, na wakaniambia mtu mmoja ni mchawi sana, kwa akaamua kupambana na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia brother, wewe ni mtu mdogo sana katika maisha yangu. Kama unanitukana mimi mzee, kama mzee wewe ni mzee wa wapi? Unamtumikia shetani unajiita mzee, mpuzi kabisa wewe. Akaniambia una adabu. Nikamwambia tunifanya nini? Akaniambia tutaona. Nikamwambia brother, mimi napigana na shetani, mimi sipigana na watoto wadogo wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sio mtu mdogo, mimi mtu mkubwa. Na wewe pia sio mtu mdogo, wewe ni mtoto wa Mungu, una mamlaka makubwa juu ya shetani. Tunaogopa mchawi. Nikamwambia mchawi ni jitu la ovu limeamua kuacha. Ngoja nikwambie, mtu anayeamua kula mavi, afu tunasema tunaogopa. Maana yake nini? Mchawi ni mtu ambaye ameamua kumtumikia shetani badala ya kumtumikia Mungu. Mchawi ni mtu ambaye ameamua kujivua utu wake kama mwanadamu, anaamua kujipeleka kwa shetani kujipendekeza, ni kama malaya. Halafu nitishe. Who are you? Hauna mamlaka juu yangu, hakuna uchawi unaweza kukugusa wewe. Kwa sababu ndani yako wewe ni Mungu. Tutaheshimu watu wote, lakini lazima wajue na adabu kujua Mungu wetu.